Kuona uko fiti kalketi hapa jijini Arusha kuelekea mchezo wenu dhidi ya Coastal Union. Unautazama kama ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu?
Kwa upande wetu tunautazama kama mchezo ambao tunatakiwa kwanza kabisa tunatakiwa tuende kwenda kushinda. Sisi kama sisi wanasimba wote huu mchezo tunautazama kama ndio tuseme kama utakuwa faraja kwetu, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye mambo ya ligi hatujui kitachotokea kwenye ligi, maana kilichobakia hapa sasa hivi kwenye ligi ni kumwombea mpinzani adondoshe pointi, ila huku kwenye kombe la Federation kilichobakia ni sisi kwetu sisi wenyewe ni kuamua ushindi. Ushindi unatoka kwa sisi wanasimba wenyewe, tofauti na kwenye ligi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi kwetu hapa wanasimba ni ushindi peke yake, hakuna kitu kingine.
Jana nimezungumza na afisa habari wa Coastal Union Hussein Diego, anakuambia hakuna rangi mtaacha kuona hii leo katika dimba hili la Arusha kwa sababu wao wamecheza fainali hapa na wanawakaribisha ile kifainali fainali.
Sisi kama tunavyokuambia sisi wanasimba tunakwambiaje? Kuwa mtoto mdogo halali na hela. Mtoto mdogo usimtume dukani na hela. Kwa hiyo Coastal kama Coastal wale ni watoto wadogo, na kinachofuatia hapa ni kuwapiga tu na kutinga fainali, tukakutana naye kama ni Azam, kama ni ndugu yetu ule, naye tumpige kama kawaida.
Pengine kiu yako ni kukutana na yupi katika hatua ya fainali endapo utafanikiwa hii leo?
Mimi kiu yangu kiukweli ni kukutana na yoyote yani. Sisi kiu yetu kama wanasimba ni kukutana na yoyote, awe Azamu awe Yanga. Lakini Yanga ndo namtaka zaidi mimi Yanga, ili nidhihirishe kuwa sasa hivi na kikosi bora, ili nipige palipovimba.
Kuna tetesi kwamba kuna mtu anaweza akajivunja kesho.
Sasa hiyo itabaki juu yao, wakijivunja wasipojivunja ni wao. Mimi ninachokitaka nataka yote pale, awe ni Azamu awe ni Yanga, ila mimi kiukweli Yanga ndo namtaka zaidi yani. Maana nina hasira kabisa mimi na Yanga.
Kipi kinakupa jeuri hii ya kumtaka Yanga?
Kinanipa jeuri kwa sababu hapo timu yangu sasa hivi imekaa vizuri, timu yangu sasa hivi imetulia, timu yangu sasa hivi ya ushindi, timu yangu sasa hivi ni ya vitambi sasa hivi. Timu yangu sasa hivi iko sawa. Kwa hiyo hichi ndo tayari kinanipa mimi jeuri kwamba nikutane na yoyote, awe Yanga au ni Azam, lakini Yanga mimi ndo namtaka zaidi ili nimpige ajue kabisa kwa kwamba nina timu nzuri.
Naona umeshika sanduku la malalamiko ya wapinzani. Sasa kwenye hili sanduku kuna malalamiko ya yupi? Kwa maana hapa wapinzani wako ni wengi.
Bwana, hili sanduku ni special kwa ajili ya mpinzani. Mpinzani yoyote yani, mpinzani yoyote anayekutana na mimi nikimpiga aje aweke malalamiko yake humu. Hakuna haja ya kwenda si kutoa malalamiko huko wapi, kwenda si bodi ya ligi. Kwa hiyo nitakuwa malalamiko yake tukishampiga aje aweke humu malalamiko. Akishapigwa na Mpanzu, akishapigwa na Mwamba wa Lusaka, mzee wa goli la Puskasi, aje aweke malalamiko yake humu.
Pengine ile ungetamani kumuona nani akiingia kambani?
Yoyote tu mimi nachokitaka mimi ni ushindi. Hata we Kasari yeye aende akafunge tu. Mimi yoyote nataka afunge goli. Mimi nachokitaka nataka fainali niende nikachukue kombe la Federation, afu ili nichukue ile kombe la Federation kwenye ligi nitajiuliza.
Unapotazama unaziona goli ngapi dakika 90 kwa chama lako ulilonalo?
Mimi siwezi nikatabiri kwa sababu hata hao wapinzani na wao wenyewe wanakuwa wamekuja wamejipanga. Kwa hiyo mimi ushindi wowote nachokitaka mimi ni kwenda fainali tu. Ziwe goli 4, ziwe goli 2, ziwe goli 3. Mimi nachokitaka ni kwenda fainali tu.
Basi mimi nikushukuru sana, tukutane baada ya dakika 90.
Asante ndugu yangu.
Shukrani sana.